Naitwa Amina Ntomola ambaye ni mkurugenzi wa duka la nguo za watoto Abby Kids Fashion, lakini pia ndo founder wa Rich Woman Forever, Rich Woman Events. Labda kwa kidogo nielezee maana halisi ya Rich Woman Forever. Rich Woman Forever tunamzungumzia mwanamke yeyote ambaye anapambana ili kuweza kufikia malengo yake. Kwa hiyo haijalishi wewe ni dada wa kazi, mama ntilie, mtu yoyote yule ambaye anapambana lakini mwisho wa siku anataka kufika malengo yake, sisi tunamuita kama Rich Woman Forever. Awe mfanyabiashara mdogo, mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara wa kati, na yoyote yule ambaye ni mwanamke au hata kama hauna biashara lakini unatamani kuweza kupambana ili kuweza kufika sehemu fulani, basi sisi tunakuita Rich Woman Forever. Tumeanzisha Rich Woman Event kwa lengo la kutoa elimu kwa wajasiriamali au wakina mama ambao wana ndoto za kuweza kufika mbali, ili basi tuwe tunawapa elimu kupitia watu waliofanikiwa zaidi yetu, lakini pia watu mbalimbali ambao wenye ujuzi mbalimbali ambao unaweza kutubadilisha kitaswira, kimtizamo au kiakili, ili mwisho wa siku tuweze kupambana na kufikia malengo yetu. Hayo haswa ndo naweza kusema kwamba hiyo ndo Rich Woman Forever, Rich Woman Event. Lakini tuna malengo mengi sisi kama Rich Woman Forever. Kwanza, lengo kubwa kabisa, tuna lengo la kuweza kumfikia kila mwanamke. Kila mwanamke ambaye ana malengo, anatamani siku moja na yeye aweze kutoka pale alipo na kwenda basi katika step nyingine, tunatamani kuweza kumfikia. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau mbalimbali tunaweza kumfikia huyo mwanamke, kwa kuwa tunaamini wanawake wana uwezo wa kupambana, wanaweza kufanya chochote na mwisho wa siku wakaweza kuitangaza dunia au taifa kiujumla. Kwa hiyo basi niseme kwamba hayo ni malengo yetu makubwa, tunaamini kwamba tunaweza. Na ukiangalia kama wanawake kwa sasa hivi tumeona kwamba mwanamke kwa sasa hivi sio tu kuitwa mama, yani inatosha, lakini kuwa kiongozi shujaa ambaye umefanikiwa katika kazi zako au biashara zako. Kwa hiyo tunaamini kuna wanawake wengi sana ambao wanatamani kupata hii elimu, kwa sababu swala kubwa linakuja hapa sio mtaji. Kuna mtu unaweza ukampa hata milioni 10, lakini kama hana ujuzi au kama hana elimu ya kujua ni jinsi gani aweze kupambana na biashara yake, kiukweli bado atafeli.
Jina naitwa Hedgaz Msuya, ni afisa biashara manispaa ya Ubungo. Mimi wamenialika kwenye tamasha hili kwa ajili ya kuja kujionea ni jinsi gani wanawake wanavyotekeleza majukumu yao ili kufanikisha matarajio ambao wameyategemea. Rich Woman Forever ni wajasiriamali ambao wamejiorganize pamoja ili kujenga biashara. Sasa biashara ili iendelee, kuna baadhi ya vibali ambavyo wanahitajika kuwa navyo. Kwa hiyo wamenileta mimi kama afisa biashara ili kuja kuelezea vibali mbalimbali ambavyo wanatakiwa kuvifanya ili kuirasimisha ile biashara yao. Kwa hiyo jukumu langu kubwa leo nilokuja ni kwa ajili ya kuelimisha ni vitu gani wanatakiwa wavifanye ili biashara zao itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu mnaamini kabisa biashara yenye kibali au leseni ya biashara inamfanikisha yule mfanyabiashara aidha kupata mkopo au kutambulika mahali fulani. Kwa sababu tunaamini taasisi mbalimbali za fedha, ukitaka kuapply mkopo au ukitaka kuapply kitu chochote ambacho kinataka ili uweze kufanikisha biashara yako, lazima kuombe leseni. Kwa hiyo mimi nimekuja ili kuja kutoa elimu kuhusu leseni za biashara, kwa sababu kumbuka event hii imefanyikia katika wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo wakaona si vibaya, wakanialika na mimi afisa biashara nikawepo pamoja nao ili niwaelimishe ni jambo gani la kufanya, kwa sababu nimepita katika biashara zao, wana biashara za aina nyingi. Kuna wengine wana viwanda vidogo, na isitoshe mimi ni afisa biashara ambaye nasimamia masuala ya viwanda. Kwa hiyo nimetoa elimu kwao, wameelewa ni jinsi gani cha kufanya ili waweze kufanikisha hizo biashara zao.
Uandaaji wa event hii haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni safari ndefu kidogo. Nilikaa kitako na mke wangu tukaichora dunia hii ambayo leo hii tunaikabidhi mikononi mwenu kwa kupitia sura ya mwanamke jasiri, sura ya mwanamke ambaye tunaamini hata awe wa kiwango kikubwa au kiwango kidogo, safari ya maisha kibiashara anaweza akasimama na akawa tajiri. So tunaamini Rich Woman Forever inawezekana, na safari ya Rich Woman Event ni ndefu sana. Nimejitolea, nimedhamini kwa sababu naamini kila mmoja wetu ni tajiri.
Bwana, mimi naitwa Mchaga OG, shout out to Vodacom ambao wametupa nguvu kabisa ya kuweza kulifanikisha hili. Sasa Vodacom wanakupa uwezo wewe wa kuimiliki dunia na kuifanya kuwa kama kijiji kidogo. Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, pamoja na Burundi, au sio bwana? Ukitaka kulipia ada, ukitaka kulipia bill, ama ukitaka kutuma pesa kwa wale uwapendao, unaweza ukafanya hivyo kutumia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nyota 150 nyota 00 nyota alama ya reli, then bonyeza chagua kimataifa kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwa wale wapendao kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.